Ukamataji wa ovyo upo, tunakamatwa kiholela mpaka leo. Pengine naweza leo mimi nikakamatwa baada ya hiyo hotuba hapa, but I don't give a fuck, I don't care. Sijali tena, nimeshachoka mimi, nimeshachoka. Jela nishaenda, nishafungwa, mama yangu ameshafariki kwa sababu ya siasa hizi. Kuna nini mimi ninacho cha kuogopa tena? Tutawaambia ukweli kama vile ambavyo wanastahili kuambiwa ukweli. Kifupi, ICC, mnajua ICC, mahakama ya kimataifa ya wahalifu kama hao wanaoua raia wao badala ya kuwalinda. ICC haitawaacha salama, hata wafanyaje. Mwisho wake wataishia nini? Wataishia kujifungia humu ndani wasitoke, kwa sababu ICC wakisha kuchapa ile kitu yao ile, wakisha kuchapa ile arrest warrant, uchomoki. Hata Kenya uende, labda uende kwa Museveni hapo, labda uende kwa Museveni, lakini Kenya huwezi kwenda, South Africa huwezi kwenda, sijui Ulaya huwezi kwenda, huko Uarabuni ambako saizi wanajivunia, maanake Uarabuni, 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 zile nchi za Kiarabu zote ziko chini ya Marekani na hili tunalijua. Ukienda Dubai tunakufuata tunakudaka, ukienda Qatar tunakufuata tunakudaka. Kwa hiyo watakaa wajifungie humu ndani wasitoke. Na wanapopenda kusafiri sasa, wanapopenda shopping Arabuni wakafanye shopping. Sasa watafungiwa humu ndani kama ilivyofanywa kwa Mugabe, kama ilivyofanywa kwa Al-Bashir wa Sudani. Hakuna kutoka, kaa humo ndani, na hakuna kufanya biashara. Hela watakata, wakikata hela humu ndani sasa tukibanana na si njaa inatuuma na uweze kutoka nje, haki ya Mungu si utapita chochoro gani? Lazima tubanane tu, lazima tubanane. People, matokeo ya Oktoba 29 yamesababisha mpaka nchi imekwama. Nchi imekwama. Yaani ni kama vile hakuna wa kuwahoji, hakuna wa kuwauliza, na wao wenyewe kisiasa wamekata tamaa. Mbele hamna giza, hapa hatubaki tunachomoka. Sasa tunawaambia hivi, mambo yatakapovurugika hata huo mpunga tunaufuata, tunakuja.